Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo naielezea mezani. Katika mezani tunatakiwa tuwe makini sana, kwa sababu kama hatukuwa makini tutakuwa hatufanyi uadilifu na wala hatutokuwa hatufanyi wema, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanapima vipimo vyao vizuri sana katika wanaponunua wao, lakini sasa wanapofanya mauzo wao, sasa wao wanapunguza kile kipimo ili kwa kujipatia faida zaidi. Sasa hili sio zuri na huu sio wema, kwani una athari kubwa sana. Inatakiwa kila unachokifanya ujiangalie kwa kile unachokifanya, usiangalie tu hapa kwa hapa, uangalie kama hapa tulipo tunapita. Sasa kama tunapita, kwa kile utakachokifanya ukifanye cha umakini, usije ukajuta baada ya kuondoka hapa. Kwa kweli unatakiwa ufanye wema na uangalie kile unachokifanya, kwa sababu haiwezekani wewe unasisitiza katika kukupimia jamaa izidi mezani yake irudi kabisa, yaani mezani iende vizuri na asikupunje hata kidogo. Sasa kwa nini wewe unapopima wewe sasa unapunguza vile vipimo ili kujiongezea kipato? Kwa kweli hili ni tatizo na hili sio wema. Kutokana na hili tunaiambia jamii tuiangalie sana mezani ili tusije tukapata madhara yake, kwa sababu kitu hata kikielezewa katika Qur'ani ujue hicho kitu kina athari yake, na vile vile hicho kitu kinatakiwa uangalifu sana, kwani kuna wengine wanakuwa zile mezani wanafanya ujanja, wanatafuta sumaku wanaweka ili ile balansi ivutane huku na huku kwa ajili wao wanapochukua vile vitu ili viwe havitimii. Unapima kilo 3 unakuta ni kilo 2.5. Sasa kwa kweli hapo wewe unajiona umepata, lakini hujapata, na bado ile ni hasara kwako wewe, na ile pia sio wema. Inatakiwa tuamke sana na tuwe makini, vinginevyo vovote tunakokwenda tunaelekea kubaya. Katika jamii hili mulifuatilie sana. Katika vipimo hivi ni hatari sana sana sana, kwa sababu itakuja kutuweka vibaya baadaye. Utafika mbele ya Allah hauna kitu chochote, ni muflisi. Yule ndio muflisi kabisa. Kwa kweli naeleza jamani, kwa hili kuambia tunaochezea mezani, hili jambo halifai, kwa sababu mpaka kutajwa katika Qur'ani wailul mutaffifina, yani hao wanaochezea mezani, yani imetajwa hasa. Sasa kwa kweli huo ni msisitizo, na sisi tunaozichezea hizi mezani, utapopata ujumbe huu, kwa kweli naomba ushtuke na uache hili suala mara moja, kwa sababu utakapoliacha na ukarudia kuwa katika toa ya Mwenyezi Mungu, basi pale nusura ya Mwenyezi Mungu utaipata na utasameheka. Lakini kama ujumbe huu utakufikia halafu utadharau, utaendelea, utasema hii haina lolote, si chochote, kwa kweli utakuja juta na hatima yako itakuwa mbaya. Mezani haitakiwi kuchezewa. Mezani inatakiwa kuwa mwangalifu sana kabisa, hutakiwi kuzidisha wala kupunguza. Kwa kweli hapo ndio kinachotakikana hicho, kwani kuna baadhi ya watu wao zile mezani wanazitengeneza wanavyojua wao, ila wakipima unakuta robo inaondoka inabakia kwao ili kujiongezea ile kipato, halafu yeye anafurahi anaona kapata, lakini kumbe ile ni laana inaanza kumpata hapa duniani na mpaka ahera anapokwenda. Na vile vile sio aone hapa kashapata, hapa ataanza kupata laana na kulaaniwa na kuwa hana thamani. Ngaji atajiona kajipatia kipato, lakini kile kipato hakina lolote ndani yake, bali ule ni moto. Kwa sababu yeye anapopima na anatakiwa azidishe hasa, na anaweka mkakati, bwana haijatimia, bwana anakuwa mkali sana, lakini yeye anapopimia watu inakuwa kwa kweli anaifanya anapojua yeye mwenyewe. Ndio kama hivyo, kuna wengine wanazichezea spiringi zile, wanaziweka sijui zile mezani za saa, wakaeka wanavyotaka wao, ili almuradi tu Wao kwa kila wanachokifanya kwa wao kizidi. Sasa kuzidi ile sio kama wamefanikiwa, kuzidi ile ni kuharibikiwa na sio wema, na tunatakiwa tujitolee kufanya wema kwa kila hali, kwa kila mali, kwa kila wakati, kwa kila sekta. Yaani popote wewe ujifanyie wema, kwani wema ndio utakao kuweka wewe vizuri. Wakati hichi kitu kimeshaelezewa, ina maana ni kibaya kwa kweli, kinatakiwa tuwe makini, kwa sababu kama hatukuwa makini, basi kitaenda kutufanyia mpango, yani tutaenda kuchomwa moto. Yaani kwa kweli utapopata taarifa hii inatakiwa ujirudi na uache mara moja. Na wewe uliokuwa hujaingia katika nini hii, Mwenyezi Mungu azidi kukusaidia na ufanyie wema wako katika mezani yako uende vizuri, kwa sababu utapoenda vibaya, basi hapo hiyo lawama utakuwa nayo tangu hapa mpaka ahera. Kwa kweli jamani, hii ni ujumbe tunauleta kwenu watu wanaopima hizi mezani na kuzichezea, ili ni jambo ambalo halifai. Sasa wewe kitu kimeshawekwa sawa sawa, basi baadaye wewe unaanza kuweka sumaku, au kitu kimeshawekwa kipimo, pishi moja hii hapa, wewe unatengeza pishi nyingine ya kupimia, ili unaibana iwe inatoka kiasi fulani, ili kule wewe umepeleka pishi inayotakiwa. Baadaye wewe ukija ukiwapimia watu kuwauzia huku, unabana ile pishi inaonekana vile, kumbe umeshabana, haitimii vizuri. Sasa pale kile kinachobakia unajijazia. Kwa kweli hili sio wema na sio vizuri. Tunatakiwa tuwe makini sana katika haya mambo ya vipimo vya mezani, kwa sababu kitu hata kikielezwa na kuwekwa msisitizo, basi ina maana hicho kina athari na athari yake ni kubwa, hatuwezi kumalizia hapa. Naomba mtakapoupata ujumbe huu, si kwamba kuna elimu kubwa tunayoizungumza, lakini jambo lolote lile tunaloliona la jamii ni bora tulizungumze, tulifikishe, ili na nyinyi mtakapoliona ili mulifanyie kazi, msilidharau, kwa sababu tutakwenda kuteseka kutokana na hii mezani itakapofanyika, ambao kama wewe utakuwa huitendei haki, kwa kweli utakuja kujuta baadaye. Umeshafika pale unajiona wewe ni vipi. Sasa watu wale uliowadhulumu wote wanakusubiri wewe pale uwalipe kile ulichowadhulumu. Kwa kweli tunakokwenda huko hakuna pesa wala hakuna chochote cha kulipa pale, ni thawabu zako kupunguzwa wakapewa wale. Baada ya kushakupewa wale hawajamalizika yale maovu yao, una maana ukipewa wewe, ina maana pale wewe utabakia muflisi, huna kitu. Sasa kwa kweli hiyo ni hasara kubwa sana, kwa sababu kufilisika muflisi sio kuwa na mamilioni ya pesa hapo ukafilisika, ile sio muflisi. Muflisi ni unafika pale mambo yako yote ni mazuri, lakini baadaye yale uliyofanya yote, zile sababu zinaondoka na unakuwa huna kitu. Kwa kweli tujitahidi na tufanye wema sana katika kuishughulikia mezani, tusije tukafika pale tukaonekana muflisi, na ile muflisi ile ndio hatari zaidi, kwa sababu huna tena pa kusema ujitetee au uongeze kipato chochote pale cha kujipatia thawabu. Kwa kweli huu ujumbe utakapowafikia, naomba muwe makini sana na muusikilize na muutekeleze, kwani huu ujumbe kwetu sisi ni mzuri sana, na wale wanaofanya hivyo vitu ili waangalie, waone, wazumuke kule. Kama walikuwa wamebanwa na bilisi, kawazonga bilisi, basi bilisi huyo bwana awatoke, warudi katika hali zao nzuri mezani. Kwa kweli waishughulikie vizuri, wasio wanapopima wao wanataka wapimiwe sawa sawa, lakini wanapowapimia watu wao wanataka warejeshe ile chini zaidi, au kama ni pishi wanazibana. Yaani wewe umepimiwa pishi ambayo imetimia kabisa, wewe unatengeza pishi nyingine mfano kama ule unawapimia wengine, halafu pale inakuwa kwa kweli sio vizuri na wala sio wema. Pale kinachofanyikana ile ni hada. Hadaa haitakikani katika mambo hayo ya Rabbi. Tunatakiwa tufanye wema kwa kila hali, na hata uone vipi. Kwani wewe utakapofanya vizuri, basi Yako itakwenda vizuri na chako wewe riziki yako Mwenyezi Mungu atakupa kwa uzuri. Lakini ukifanya hada kama hiyo, huku wewe unapima vizuri, huku kwako wewe sasa ukija ukiwapimia watu unawapunguzia, basi ujue hujapata, umepatikana na hujafanya vizuri. Uhakikishe hicho kitakufikisha pahala pabaya, na pahala pabaya wenyewe ni kufika mbele ya Allah ambao unaonekana ni muflisi kabisa, huna kitu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.